Mwanachama lakini pia shabiki pamoja na mwekezaji lakini pia mkurugenzi wa uwekezaji kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Mohamed Dewji, ameweza kutweet kitu ambacho kime pick up kwa muda mfupi sana, kimefikia dunia kwa haraka zaidi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mohamed Dewji almaarufu kama Mo ameandika hivi: Wanasimba wenzangu, nataka niwahakikishie hakuna mchezaji wetu yeyote atakayeondoka Simba, lakini pia tutasajili mchezaji yoyote kutoka popote kama mwalimu wetu, namzungumzia Sven Vandenbroeck, atamuhitaji kwenye kikosi chake. Tutashuka kwa kishindo, hatuna maneno mengi, lakini tupo. Haya ni maneno aliyoandika kwa uchache Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake huo wa Twitter, akimaanisha kwamba Simba Sports Club hakuna mchezaji yeyote katika kikosi kile tulichokiona ambacho kimecheza katika mchezo wa kirafiki wa asubuhi na jioni, hakuna mchezaji awaye yote. Kwa hiyo zile tetesi za Chama, Odilunga ama nani kwamba ataondoka, hakuna mchezaji yeyote atakayeondoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya kuandika ujumbe huo, watu wengi wamechangia maoni yao na nitakusomea tu kwa uchache, lakini Haji Sunday Manara amechukua andiko hilo na kuliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba tajiri wa mpira kasema, utopolo chukueni ama chagueni, tumsajili nani kutoka kwenu, au nimlete Anton Nugas niwe na mtumatuma kunipangia mafaili yangu, semeni su. Moja kati ya kauli zake pia ambazo anaendeleza kuhudumisha ule utani wa jadi tunaofahamu sisi kwa miaka kenda nenda rudi, ambako Mohamed Dewji mara baada ya kuandika wanasimba na kuhakikishia wanasimba kwamba hakuna mchezaji yeyote kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anaweza akaondoka, lakini pia hakuna mchezaji yoyote ambaye watamhitaji kwenye kumsajili wakashindwa, iliwe tu ni hitaji la kocha, namzungumzia Sven Vandenbroeck. Maoni ya baadhi ya wadau yanaitwa MC Shilu anasema this is Simba bro, hatunaga lomoni nyingi sisi. Huyu mwingine anaitwa Sativa 255 anasema yes, sijakuelewa vizuri hapa. Anasema Mkuja Junior anasema mnyama unyamani, nguvu ya pesa nguvu moja. Anaitwa Edgar the Dream anasema tuna mtaka Sancho pamoja na Mbappe. Huyu mwingine anaitwa Juvenali Shirima anasema bana we. Huyu mwingine anaitwa Anna John anasema Mboya amevamiwa. Hii ni taarifa inayojulikana pia. Weledi wa Majemeni anasema labda yes, hii ni taarifa nyingine pia. Anaitwa Anta Kantara anasema afanya kweli boss. Huyu anaitwa Thabit Mketo anasema safi. Huyu mwingine anaitwa Geoffrey Mata TZ kutoka Twitter anasema tungempata Kante angetusaidia sana. Trika Pepe anasema fagio lipite, majirani wanatamba sana mtaani. Boss, yale maumivu ya Yuri Songo hayajakaa sawa. Hakikisha unafanya mambo mazuri. Ibra Swedi anasema absolutely. Huyu mwingine anaitwa Kumwembe, lakini sio Edo anasema Zalogwa. Lakini mwingine anaitwa Noel Steven Omar anasema sawa boss kutoka Twitter. Huyu mwingine anaitwa Robert Banyisi anasema maneno machache vitendo vikubwa, this is Simba nakubali. Mukasi Junior anasema nataa katika uwanja wa Mo Simba Arena na zenyewe pia mziangalie. Tech Noti Z anasema Simba kama Simba mbona hatupoi. Huyu mwingine anaitwa Official Willy TZ anasema bless forever Simba, umoja Simba daima, Mohamed Dewji. Huyu mwingine anaitwa Ntuva Vugu anasema wazee wa La Liga wakisoma tweet hii nadhani wanaweza kazimia. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vimeweza kuchukua nafasi kwa muda mfupi zaidi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na hichi alichokiandika Mo Dewji kwa muda mfupi uliopita kupitia ukurasa wake wa Twitter, akitaka kuwapa taarifa wa wekundu wa Msimbazi Simba na wanachama wote kuhusiana na lengo lao kwa msimu huu, wamedhamiria nini na nini ambacho watakifanya kutokana na hichi ambacho kimeweza kuchukua na nafasi. Wanasimba wenzangu, nataka niwahakikishie hakuna mchezaji wetu yeyote atakayeondoka, lakini pia tutasajili mchezaji yoyote kutoka popote kama mwalimu wetu atahitaji kwenye kikosi chake. Tutashuka kwa kishindo, hatuna maneno mengi, lakini tupo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji, maneno aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Twitter Na kuweza kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali, mitandao ya kijamii, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari vimeweza kuichukua taarifa hiyo na kuifanya kui pick up kwa muda mfupi zaidi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na yale ambayo pia kwa kiasi kikubwa nadhani yameweza kuzungumzwa na baadhi ya watu pia wameanza kama kuipa promo hiyo taarifa, na ni taarifa mojawapo ambayo kwa kiasi kikubwa nadhani kwa upande wa wanasimba inawafurahisha na kuwarejeshea furaha, ikiwa ni mara baada pia kutoka kwenye ushindi wa bao 3-1 dhidi ya KMC kunako mchezo wa kujipima nguvu kabla ya kuingia kwenye ligi kuu rasmi tarehe ya 14 ambako watakipiga dhidi ya Ruvu Shooting, na Simba walipata ushindi huo wa goli 3-1, lakini pia asubuhi yake walicheza na kupata ushindi wa goli 4-2. Hii inawezekana ndo sababu iliyomfurahisha boss, ama unadhani tu ilikuwa labda ni mipango yake kulizungumza swala hili kwa muda huu, ikiwa ni moja kati ya kitu pia ambacho kwa kiasi kikubwa kimeleta furaha, lakini pia alikaa kimya kwa muda mrefu na hakuzungumza ama hakuwa amezungumza kwa muda mrefu, na hivyo nadhani pia ni wakati wa kuona namna na jinsi ambavyo mambo sasa hivi yamekaa, na ndo tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa kuendana na jinsi ambavyo wakati unasema. Lakini ligi kuu Tanzania bara na yenyewe pia inarejea mara baada ya Mheshimiwa Rais na serikali kwa jumla kuruhusu masuala hayo kwa tahadhari kuweza kurejea, na hivyo tunachosubiri tu sasa hivi ni tarehe husika ambako tarehe 13 Juni Young Africans ataanza dhidi ya Mwadui pale Shinyanga. Baada ya hapo kesho yake Simba dhidi ya Ruvu Shooting jijini Dar es Salaam kunako uwanja wa Taifa. Utakuwa ndo kindumbwendumbwe kitakachopigwa hapo. Na GSM mwenyewe na nukuu kauli yao ambao walishia kuiandika, walisema tutasajili mchezaji yeyote kutoka popote, hatujawahi kushindwa, tukikosa ubingwa msimu ujao tuulizeni sisi. Mohamed Dewji anaandika tutasajili mchezaji yeyote kutoka popote, tutashuka kwa kishindo, hatuna maneno mengi lakini tupo. NB, kuna dalili msimu ujao kuna mtu atasusa ama ataisusa timu. Haya ni moja kati ya mambo ambayo yanadhani pia yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na lazima pia yazungumzwe. Mtazamo wako ni upi? Unaweza ukaniandikia pia kupitia hapa Dream Online TV. Baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umekwisha kuweza kukiandika, lakini kubwa zaidi ni kutazama kwa kiasi kikubwa hizi kauli za hawa mabosi wa soka hapa nchini Tanzania. Lakini kwa Afrika Mashariki pia wameanza kuteka kwa sababu ya namna ambavyo timu zimeanza kufanya vizuri. Hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo natakiwa kuvitazama kwa jicho la ziada zaidi ili kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda, na kwa kiasi kikubwa soka limeanza kupata ladha Tanzania kutokana na jinsi ambavyo uwekezaji umeanza kuwa mkubwa, lakini nadhani pia nguvu ya fedha na yenyewe imeanza kuonekana kwa kiasi kikubwa jinsi na namna ambavyo mambo yalivyo. Kwa hiyo lazima tazame kwa jicho jingine kinaga ubaga kutazama na kuweza kuona namna gani soka linaweza likapata nguvu kwa kiasi kikubwa kuhusiana na jinsi na namna ambavyo mambo sasa hivi yameanza kuchukua nafasi, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vitawaongezea nguvu hata wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba leo katika timu hiyo, na wengine ambao walikuwa na pressure ya kudhani huenda kama wangeondolewa ama kuondoka, lakini sasa bosi mwenyewe ameshakwisha kuzungumza kwamba hakuna mchezaji awaye yoyote atakayeondoka katika kikosi hicho, lakini pia mchezaji yoyote atakayehitajika na mwalimu Sven Vandenbroeck atapatikana na hakuna kikwazo chochote juu ya upatikanaji wa mchezaji huyo ambaye watakuwa wanamhitaji kuendana na kile ambacho wenyewe wanakiona kama ni matakwa ya timu ama itakuwa ni hitajio la kocha kuendana na marekebisho atakayokuwa yanahitaji katika msimu ujao wa 2021. Na kumbuka tunaomaliza msimu huu wa 19-20, Simba wakiwa bado wako kileleni kabla hata ya ligi kurejea, kwa maana kwamba wana alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28, lakini wana michezo 10 mikononi, ama michezo 10 ambayo watakuwa kuicheza, na michezo hiyo ni pamoja na mchezo dhidi yao na Ruvu Shooting, Mwadui, Coastal Union wana mchezo dhidi ya Tanzania Prison, wana mchezo dhidi ya Police Tanzania, wana mchezo dhidi ya Ndanda, wana mchezo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo nadhani ndio michezo ambayo inawakabili, na kama wakicheza karata yao vizuri wanaweza katawazwa kuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo pale na Ngwanda sijaona dhidi ya Ndanda Football Club, kama wataichanga karata yao vizuri. Naomba inukuu kauli yangu vizuri, sijasema Wanaweza kutawazwa, lakini kama wataicheza karata yao vizuri, maanake wakashinda michezo yao mitano mfululizo kuanzia ule wa Ruvu Shooting, Mwadui, Mbeya City, Tanzania Prison na Ndanda, ndio utakuwa mchezo wao wa tano, maanake wanaweza kutawazwa kwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo pale Nangwanda sijaona. Mimi naitwa Kevin Novati, nimekuletea kauli hiyo ya Mohamed Dewji, tajiri wa mpira kutoka Afrika Mashariki, akieleza kuhusiana na adhima lakini pia mipango yao kama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wanafikiri nini? Baada ya hapo unaweza ukaniambia chochote kupitia hapa, andika komenti yako, lakini pia kisha una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Mimi aungana na wewe kwenye kila hatua, na wale ambao mmeshakwisha kusubscribe nikwambie shukrani sana. Niwashukuru wote ambao mnaendelea kuyaacha maoni yenu, lakini pia kuungana na familia hii kubwa ya Dream Online TV, akiwemo Alfani Marwa, Charles Mkapa, Bardu Haji na John Mwakasungula, lakini pia Musa Musa na wadau wengine mbalimbali akiwemo Ali Les pamoja na Octavian France. Shukrani sana. Shukrani sana.